Ni Jumaa, Julai 20 mwaka huu wa 2018. Karibu fuatane nami Mary Mgawe moja kwa moja kutoka Washington DC katika Duniani Leo. Wananchi wa DRC waendelea kutoa maoni yao kuhusu hotuba ya Rais Kabila kuelekea kipindi cha uchaguzi Disemba 23. Na wachambuzi wa mambo hapa Marekani wahoji kuhusu Rais Trump kumwalika kiongozi wa Russia Washington, hasa wakati kuna ukosoaji mkubwa unaoendelea. Shukran. Na leo Duniani Leo inaanzia huko DRC ambapo maoni na hisia mbalimbali vimezuka nchini humo baada ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila kuthibitisha kuwa uchaguzi mkuu utafanyika Disemba mwaka huu kama ulivyopangwa. Akihutubia bunge la taifa la seneti hapo jana, Kabila alithibitisha tarehe 23 Disemba kuwa tarehe ya uchaguzi, huku akiongeza kuwa amejitolea kuheshimu katiba bila ya kueleza ikiwa atagombea tena, suala ambalo raia wa Kongo wanasubiri kwa hamu kujua. DRC imekuwa ikishuhudia mfululizo wa mivutano na hata ghasia kutoka pande mbalimbali, huku wananchi wakishinikiza uchaguzi ufanyike na kutaka Kabila aondoke madarakani. Mwandishi wetu wa DRC Austeri Malivika amezungumza na baadhi ya raia wa DRC kuhusu hotuba hiyo ya Rais Kabila.
Ni kwamba sisi tunashangaa Bwana Joseph Kabila hakuweza kujibu kwa ile ambayo ilimubidi ajibu, sababu sisi tulikuwa na lazima aweze kutuambia namna gisi maneno ya uchaguzi itaweza kufanyikana bila yeye, maana katiba yetu imetuambia ya kwamba hastahili tena kujionyesha kama kandideti, na sisi tulikuwa najua kama wakati anafanya diskuru yake ya mwisho ataweza kutuambia kama mimi sasa nimemalizana na nyinyi na sitaweza tena kukua kandideti, hivi muende kwa uchaguzi kwa salama. Lakini mimi sikusikia kitu cha lazima ndani ya diskuru yake yenyewe alifanya.
Wanasiasa hata kama vile raia wanapaswa kujua ya kwamba rais hana ruhusa ya kusema atagombea ama la, sababu itajulikana ya kwamba alipowekwa hapo anawekwa na chama, na ni chama katika Congress kinaamua nani ataweza kugombea. Si yeye, si kazi yake kusema, ni kazi ya sisi wanachama kufikiria nani katika Congress tutaweza kumtangaza. Hii angesema angekuwa amepita mipaka kabisa.
Watu wanamuogopa. Watu wanamuogopa. Tulitaka aambie kama baba anaambia watoto wake, anasema mimi nimewasaidia kuwafikisha uchaguzi, mimi sitakuwa, mimi naenda.
Sasa Bwana Kabila yeye tunahitaji kitu kimoja, kwa sababu yeye ndio msingi ya mateso ya Wakongomani, yeye ndio msingi ya fujo ndani ya Kongo. Tungehitaji kusema aseme waziwazi ya kwamba hatakuwa tena rais ya Kongo na ya kwamba wafungue wa prisonnier politique na watu waliokimbia Kongo warudi kama vile Moise Katumbi.
Naam, na tukitupia jicho hapa Marekani, kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump kwamba atafanya mkutano wa pili na Rais Vladimir Putin wa Russia baadaye mwaka huu imeibua hisia tofauti, hasa ikizingatiwa kwamba kumekuwa na ukosoaji mkubwa hapa Marekani. Wachambuzi na wanasiasa wanahoji kwamba Trump hakumuuliza maswali magumu Rais Putin kuhusiana na tuhuma kuwa Moscow iliingilia uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2016. Kauli ya Trump kupitia mtandao wa Twitter ilijiri siku 4 tu kufuatia mkutano kati ya viongozi hao wawili uliofanyika mjini Helsinki, Finland. Mara ya mwisho kwa Putin kuzuru Marekani ilikuwa mwezi Julai mwaka 2007. Uhusiano kati ya Washington na Moscow ulidorora zaidi wakati utawala wa Rais Barack Obama ambao uliwekea Russia vikwazo baada ya nchi hiyo kuvamia eneo la Crimea nchini Ukraine. Mashirika ya kijasusi ya Marekani yamekuwa yakishutumu Russia kwamba iliingilia uchaguzi wa mwaka 2016, lakini Moscow imeendelea kukanusha madai hayo. Na mfumo wa mahakama wa Peru umepata kiongozi mpya wa muda kufuatia hatua ya kujiuzulu ghafla kwa kiongozi wa Baraza la Taifa la Majaji nchini humo aliye na mamlaka ya kusimamia shughuli zote za majaji na waendesha mashtaka kutokana na kashfa za ufisadi.
Kiongozi wa mahakama Deberi Rodriguez ametangaza kujiuzulu kupitia ujumbe wa Twitter baada ya ushahidi wa sauti zilizorekodiwa kuwekwa wazi kwa umma na kuzua kashfa ndani ya mahakama kuhusiana na uamuzi wa hukumu kwa washukiwa na ripoti za kushawishi kesi na hukumu zilizotolewa. Jaji mkuu nchini Peru Francisco Tavara amesema kwamba anachukua uongozi wa mahakama ya juu kwa muda baada ya Jaji Duberry kujiuzulu. Majaji kadhaa na waendesha mashtaka wamelazimika kujiuzulu tangu nakala za sauti zilizorekodiwa kuwekwa wazi kwa umma. Na sasa basi ni wakati wa kusikia habari zaidi za dunia kutoka kwake Kenneth Bwire akiwa chumba chetu cha habari.
Afisa wa polisi wa Marekani amesema boti moja ya watalii imezama katika ziwa wakati wa hali mbaya ya hewa kwenye jimbo la Missouri jana Alhamisi na kuua watu 11 waliokuwemo ndani yake. Kundi la waokozi linatafuta watu wengine ambao hawajulikani walipo. Afisa huyo anayeshughulika na masuala ya hali ya hewa Doug Rada amesema watu wengine 7 walikimbizwa hospitali kufuatia ajali hiyo kwenye ziwa Table Rock karibu na kituo maarufu cha watalii cha Branson. Watu 31 walikuwemo katika boti hiyo. Mahakama ya Korea Kusini imemhukumu kifungo rais wa zamani Park Geun-hye kwa miaka 8 mingine zaidi kwa makosa yanayohusiana na uchaguzi wa bunge mwaka 2016. Mahakama ya Seoul leo imetoa taarifa ya maamuzi hayo ya rais huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 66 kwamba atakaa jela kwa miaka 6 kufuatia hukumu ya kupokea takriban dola milioni 3 kutoka shirika la taifa la upelelezi na miaka mingine miwili kwa makosa ya kuingilia uteuzi wa wagombea ubunge. Mkutano wenye utata baina ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Russia Vladimir Putin umezusha siku ya tatu ya mjadala katika bunge la Marekani huku kukiwa na hatua chache zilizochukuliwa. Kwa upande wa Russia, Putin ameilaumu mizozo yenye chuki baina ya Moscow na Washington kutokana na ukosoaji unaoendelea Marekani dhidi ya Trump. Na Italy imekanusha ukosoaji kuhusu sera ya uhamiaji baada ya waandamanaji kukusanyika katika wizara ya mambo ya ndani ya nchi hiyo na kuishutumu kuwa inahusika na vifo vya wahamiaji kwenye bahari. Rome imepiga marufuku mashirika yasiyo ya kiserikali yanayoleta boti za msaada kuwaingiza wahamiaji katika bandari ya Italia.
Shukran sana. Na baada ya taarifa hizo tuelekee Kenya ambapo nchi hiyo imepiga hatua ya kuongeza uchukuzi wa mizigo kutoka bandari ya Mombasa kwenye uchukuzi wa reli ya kisasa, lakini baadhi ya wafanyabiashara kutoka mataifa jirani bado wanasita kusafirisha mizigo yao kwenye reli hiyo. Licha ya hilo, serikali ya Kenya inasema kuwa mradi wa reli umekuwa wa faida na utalipia mkopo uliotumiwa kujenga reli hiyo. Mwanahabari wetu wa Mombasa, Collins Liberty Adede, amefuatilia suala hili na hapa anatueleza.
Ni mwaka mmoja tangu serikali ya Kenya ilipoanzisha uchukuzi wa treni za kasi baada ya kukamilisha ujenzi wa reli ya kisasa kati ya Nairobi na Mombasa. Kufikia sasa safari zimefikia treni 7 za mizigo na 4 za abiria kwa siku. Zaidi ya makasha 100 ya mizigo husafirishwa. Hatua hii imeshinikiza bandari ya Kenya kununua mashine zaidi ili kuimarisha uwezo wa kupokea na kupakia mizigo. Kreni hizi 6 za kupachika makasha ndani ya treni zimenunuliwa kwa dola milioni 23.
This is part of
Hii ni sehemu ya vifaa ambavyo mamlaka imewekeza ili kuhakikisha usafirishaji bora wa mizigo.
Na sasa wafanyabiashara kutoka mataifa jirani, wateja wakubwa wa bandari hiyo, wana wasiwasi kuhusu gharama ya uchukuzi wa reli maarufu SGR. Serikali ya Kongo inawazia kufanya mazungumzo rasmi na Kenya kupata mwafaka wa kuwavutia wafanyabiashara wake.
Bado SGR bado inaishia Nairobi. Na ukiangalia katika costs, mzigo ambapo unaenda nje, ubebe, uteremshe Nairobi, alafu ubebe tena kuendelea, hiyo kidogo upande wa cost inaenda kidogo juu. So hiyo ndio vitu tungependa tukae tukiwa kama Kongo, si kama East Africa, kwa sababu challenges za kwenda Kongo ni tofauti kama za kwenda nchi jirani kama Uganda.
Februari mwaka huu, wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walizuru bandari ya Mombasa kujadili wepesi wa kusafirisha mizigo.
Want to appeal for improved
Tunahimiza uboreshaji wa huduma za bandari hii, Kupunguza kwa zaidi muda wateja wanaopokea mizigo yao.
Takwimu zaonyesha kuwa serikali ya Kenya inakusanya dola milioni 2.2 kila mwezi kutokana na huduma za reli ya kisasa SGR, dola milioni 1.7 zikitumiwa kwa shughuli za kila siku, faida ikiwa ni dola milioni 4.4. Uchunguzi pia unaendelea kufuatia madai kuwa wasimamizi wa SGR kutoka China wanawabagua wafanyikazi wenyeji wa Kenya. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Kama ilivyo kawaida, kila Ijumaa tunakuletea kipindi cha michezo, na leo studioni ni Idi Ligongo. Karibu Idi, utuarifu uliotukusanyia leo katika dawati la michezo.
Asante sana Mary Mgawe. Ni kwamba kocha mpya wa timu ya taifa ya Uhispania Luis Enrique amesema kwamba hatobadilisha kabisa namna ya uchezaji wa timu, lakini kocha huyo wa zamani wa klabu ya Barcelona ametangaza atafanya mabadiliko makubwa katika kikosi. Wakitumia mfumo unaojulikana sana kama tiki-taka, Uhispania ilipata tabu kupata ushindi mzuri wakati wa kombe la dunia licha ya kutabiriwa makubwa. Enrique ambaye ameifundisha Barcelona kwa kipindi cha mwaka 2014 na 17 ameshinda makombe mawili ya La Liga pamoja na klabu bingwa Ulaya mwaka 2015. Amesema atachukua wachezaji walio na uwezo wa kucheza mfumo wake badala ya kuangalia majina. Amesema kwamba mpaka sasa hajazungumza na mchezaji yeyote yule wa kikosi cha timu ya taifa. Dola 443,000 zitakuwezesha kumiliki suti itakayokuwezesha kupaa angani na kuepukana na foleni. Suti hiyo inayojulikana kama kuruka hewani ikiwa na injini imetengenezwa nchini Uingereza ambapo sasa imeingia sokoni rasmi. Badala ya kuona tu kwenye sinema za kisayansi ama zile za kufikirika, kuruka hewani mwenyewe inawezekana na itakuepusha foleni za barabarani. Mbunifu wa vazi hilo lenye injini zinazotumia mafuta ya jet ama diesel, Richard Browin, amesema utaweza kusafiri kwa kwenda kasi ya kilomita 52 kwa saa na utaweza kuruka kwa futi 12,000 ikiwa ni sawa na mita 4,000 ikiwa ni pungufu ya zaidi ya mita 1,000 kufikia kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Lakini mtengenezaji wa chombo hicho amesema ni salama ukirusha umbali si mrefu kutoka ardhini. Mfungaji bora wa timu ya taifa ya Australia Tim Cahill amesema alifahamu kuwa ni muda mwafaka kwake kustaafu mara baada ya kumalizika kwa kombe la dunia. Ikiwa ni tofauti na kile alichokizungumza leo, ametangaza kwamba yupo wazi kukipiga katika ngazi ya klabu. Cahill mwenye miaka 38 alitangaza kustaafu soka la kimataifa wiki hii baada ya kucheza makombe manne ya dunia. Anastaafu timu yake ya taifa akiwa na magoli 50 aliyofunga katika kipindi cha miaka 14 aliyoitumikia Australia. Amecheza klabu ya Everton ya ligi kuu ya Uingereza. Inaelezwa sasa anaweza kuja hapa Marekani kukipiga katika ligi kuu ya MLS ama atakwenda nchini Uchina. Basi Mary, ndiyo hayo, nadhani umeona ile suti ya kuruka angani.
Kwa kweli hii ni dola 443,000, nadhani kwa upande wetu kule Afrika sijui itawezekana kweli.
Inabidi ujipange uwe nayo, manake inakuwezesha unaruka, na kama unavyofahamu jiji la Dar es Salaam ama jiji la Nairobi foleni ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kama una hela, badala ya kukaa barabarani kuendesha gari, unaruka tu mwenyewe, unatoka nyumbani unakwenda kibaruani, alafu unarudi.
Lakini itakupasa uwe na vazi moja tu hili, eh?
Sasa ndo hapo inabidi kwa ndani unapiga kitu fulani alafu unaelekea kazini. Kwa hiyo ndio mambo hayo ya teknolojia, lakini vile vile burudani, na ndivyo mambo yanavyokwenda dunia sasa.
Shukran sana Idi kwa taarifa hizo za michezo. Basi bila shaka mtazamaji utaweza kujipatia suti hiyo aliyosema Idi. Basi kwa leo hapa Washington DC, kwa niaba ya wenzangu wote, mimi jina langu ni Mary Mgawe na kusii tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Tuonane tena wakati mwingine. Shukran sana.